Shaaban ndio mwezi uliofaradhiwa saumu ya Ramadhani. Ramadhani awalul amri ilikuwa si lazima, yani wataka funga, hutaki, au kwa lugha nyepesi, mwenye chakula nale, asokuwa nacho na afunge. Mwanzo Ramadhani ilikuja ni kama practice tu, mazoezi. Leo wajisikia kufunga, funga Ramadhani, ujisikii kula. Leo umeinuka una chakula, kula. Umeinuka huna chakula, funga. Lakini mwaka wa pili sasa hapo ikaja khalas, hakuna tena nafasi, ni lazima kila Muislamu afunge mwezi wa Ramadhani. Hakuna ruhusa ila kwa mgonjwa au waliokuwa safarini au mwenye hedhi au mwenye nifasi. Wasokuwa hawa ni lazima kufunga mwezi wa Ramadhani, na asofunga mwezi wa Ramadhani, man akala yawman fi Ramadhan amidan mutaammidan lam yujzihi siyamu dahri wa in sama dahra kulla. Mtume swalla sallam asema mwenye kula siku moja tu mchana wa Ramadhani kwa kusudi, kwa jeuri, hata akafunga mwaka hailipi ile siku moja, yani kithawabu, hata ukafunga mwaka. Na katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam asema dhambani lam ara ba'dahuma akbar min ash-shirk, dhambi mbili baada ya shirki billah sijaona dhambi kubwa kama hizo. Ya kwanza, rajulun akhara salata an waqtiha thumma sallaha, mtu ameiakhirisha swala na wakati wake mpaka ikatoka, kisha tena akaiswali, si kwa ndio imekula kwake, aliiswali lakini aliichelewesha mpaka ikatoka wakati wake, huyo amefanya dhambi mbaya sana. Mtu wa kwanza huyo. Mtu wa pili, wa rajulun, na mtu akala nahara ramadhana amidan mutaammidan bighairi rukhsatin rakhasahu Allahu lahu, ni mtu aliokula Ramadhani kwa kusudi bila ruhusa yote aliopewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tuwazoeze watoto wetu kuhusu Ramadhani, tuwashikilie watoto wetu, tuwapendekeze. Mimi nakumbuka sisi tulipokuwa wadogo, hata hatujafika miaka 7, tulikifundishwa kufunga mpaka saa 4, siku ya pili mpaka, na tukifanyishwa mazoezi na kuambiwa mwangalie huyo, mkitawadha msisikutue, maana unajua wakati kutawadha pale kwetu mabirika leo mai wa baridi, ukiweka mdomoni kidogo kidogo pitisha kwa siri, kwa nini huonekani. Mwangalie mkitawadha msitie maji mdomoni, kusudi kuzoezeshwa saumu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.